Bila shaka karibu, hii ni KTN Leo Weekend na mwenzangu wa ishara ni Meresha Witi. Na tukianza taarifa kuu leo hii ni kwamba Wakristo nchini Kenya leo walijiunga na wenzao duniani kusherehekea Jumapili ya mwisho kabla ya kukamilika kwa msimu wa Pasaka hapo kesho Jumatatu, huku viongozi wa makanisa wakitoa wito wa amani na umoja wakati huu taifa likielekea katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Moige William anaarifu.
Kwa nyimbo na sala. Siku ya leo Wakristo walimiminika makanisani kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit aliongoza ibada kwa kutoa ujumbe kwa taifa.
Jesus conquering death means the power of Satan, which can lead only to death, is conquered because God brings life after death. So we are more than conquerors. That's what Paul says in Romans. For us who are in Christ Jesus have no need to worry, for we no longer are under any condemnation for those who are in Christ Jesus.
Mjini Nakuru, wengi wa waumini walielezea furaha ya kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, jambo ambalo wamesema limewezesha kukongamana tena na kuabudu kwa pamoja.
Imekuwa miaka 3 sasa, leo ndio siku ya kwanza tumekuwa na sikukuu kama hii kwa baada ya miaka 3 tukiwa chini ya COVID. Hatungeweza kuleta washirika, hatungeweza kukutana, lakini leo ndio umeona kuna furaha kubwa sana hapa Nakuru kanisani, watu wakisherehekea Easter hii kuwa ni ufufuo na ni upendo mkubwa.
Viongozi wa makanisa walichukua fursa hii kuwaomba Wakenya kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
And so this is our prayer. Let us have peaceful elections in whichever area you will be, irrespective of the candidates of your choice. Let election be an act in which all of us want to exercise our freedom, but also exercise in peace.
Moige William, KTN News.
Na sasa tuangazie siasa ambapo viongozi wakuu katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wanatarajiwa kukutana kuamua ni nani